Rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini kama utafikiri vizuri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo. Na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu. Actually tumebakiza vipindi vitatu, ikiwa ni hichi pamoja na vipindi viwili vitakavyofuata. Tunazungumzia habari inayohusu mamlaka ya Mkristo. Mamlaka ya Mkristo. Nitasisitiza tena, kama ukuweza kusikiliza ile sehemu ya kwanza wiki ya kwanza, tafadhali nenda kasikilize, alafu usikilize na vipindi vinne vilivyopita ili uweze kuwa na msingi mzuri na mtiririko mzuri, kwa sababu wengi wanajaribu kutumia mamlaka walionayo pasipokuwa na uelewa, na kwa maana hiyo hawapati matokeo. Na leo tutaongezea kukuonyesha kwamba wajibu wa kutumia mamlaka hiyo ni ya kwako. Kwa hiyo unapomwomba Mungu akusaidie kwenye kitu ambacho amekupa wewe mamlaka ukidhibiti, unapoteza muda wako. Kwa hiyo hayo nitakuonyesha muda sio mrefu, lakini nikumbushe tu kwamba tunapatikana katika YouTube, tunapatikana katika Google Podcast, katika Spotify pamoja na Apple Podcast, kote kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi. Ukifika pale tafadhali subscribe, lakini pia utakapoangalia video yote usisahau kulike pamoja na kushare. Pia utakaposikiliza fanya hivyo hivyo. Kama ungependa kuungwa katika grupu la Telegram, tuna grupu katika Telegram linaitwa Mwanafunzi wa Kristo. Kwa wale msiojua Telegram ni nini, Telegram inafanya kazi kama vile WhatsApp inafanya kazi. Kumbuka kuanzia tarehe 1 mwezi wa 5 hatutaweka mafundisho tena katika WhatsApp. Kwa hiyo kama uko kwenye WhatsApp na hujahamia kwenye Telegram, fanya hivyo. Sasa shida yetu wa Tanzania ni wazito mno. Tunadhaniaga utani utani tu. Tunasubiri mpaka imefika deadline ndio watu waanze kurupuka. My friend, fanya hivyo sasa hivi. Kwa hiyo kama ungependa kuungua kwenye grupu la Telegram, namba ni 0789500242, 0789500242. Tuma message tu mfupi, sema niunge, nawe utaunganishwa. Namshukuru Mungu kwa ajili ya kila mmoja ambaye amekuwa akisikiliza na kuhamasisha wengine wasikilize, akifanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu, na wewe ambaye umekuwa ukishiriki katika kuchangia gharama za kupeleka injili kwa njia ya redio. Asante sana kwa uaminifu wako, asante sana kwa upendo wako. Basi moja kwa moja tuendelee na somo letu. Kumbuka tunaangalia mamlaka ya Mkristo, mamlaka ya Mkristo. Na kwa maana hiyo mamlaka tungeweza kusema pia ni uhuru wa wewe kufanya kama vile uonavyo vyema. Ndio maana mamlaka. Kwa lugha nyingine umepewa mamlaka na huyo aliyekupa, na kwa maana hiyo amekuruhusu utumie mamlaka kufanya maamuzi kama uonavyo vyema. Na kwa sababu hiyo basi twende moja kwa moja katika Luka 10 mstari wa 17 na wa 10 na mpaka 17, 18 na 19. Tena tusome vitu vichache alafu tutapiga hatua. Luka 17 hadi 19. Naomba nisome kwenye Biblia ya Habari Njema. Biblia ya Habari Njema anasema hivi: baadaye wale 72 walirudi wamejaa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii tulipolitaja jina lako. Yeye akawaambia, nilimuona shetani jinsi alivyokuwa anaporomoka kama umeme kutoka mbinguni. Naam, nimewapeni mamlaka. Sasa anasema uwezo, lakini nitakiwa mamlaka. Ngoja nirudi kwenye Biblia ya neno. Tazama, nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu na nge na juu ya nguvu zote za adui, wala hakuna kitu chochote kitakacho wadhuru. Sasa kipindi kilichopita tuliangalia pia kwamba hii mamlaka tumepewa kutumia. Sasa nataka nikukumbushe tena vitu vichache alafu tuendelee. Mstari wa 17, wanafunzi wanarudi wanafurahi, wanasema hata pepo anatutii tulipolitaja jina lako. Kwa hiyo sababu ya mapepo kutii ilikuwa ni kwa sababu ya jina la Yesu lina mamlaka. Tuko sawa? Sasa niongezee kitu kidogo hapo tena ili tuweze kwenda sambamba. Twende kwenye Wafilipi mlango wa 2, alafu No, tungefanya hivi, tuanze Mathayo 28 kwanza. Tuanze Mathayo 28, alafu tutasoma mstari ule wa 18, alafu tutaondoka tutakwenda kwenye Wafilipi mlango wa pili, tutasoma mambo machache pale. Kwa hiyo mstari wa 18 unasema hivi, Mathayo 28:18. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Nataka ulishike hilo. Alafu tuende kwenye Wafilipi. Of course baada pakasema basi enendeni. Kwa hiyo nataka tuende kwenye Wafilipi sasa tukasome. Najua narudia hivi vitu kwa sababu ni vya muhimu sisi kuvielewa. Kwa hiyo anasema, utanisamee nianzie mstari ule wa 9 hadi wa 11 kwa ajili ya kuokoa muda. Anasema, kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, yani alimwadhimisha Kristo, alimwadhimisha mno akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, kwa maana leo tungesema kuzimu, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Kwa hiyo mamlaka alionayo Bwana wetu Yesu Kristo ni mamlaka, anayo mamlaka yote mbinguni, duniani na hata kuzimu. Sasa Wakristo wengi hawalijui hili. Wakristo wengi wanadhania kuzimu bosi ni Ibilisi, kwamba Yesu hana sauti kule. No, ana mamlaka kote mbinguni, duniani na hata kuzimu. Na amesema ana mamlaka yote, sio baadhi, mamlaka yote. Kwa chochote kinachoendelea katika mbingu Yesu ana mamlaka. Kwa muda wowote anaweza akaingilia kati. Ukija katika dunia ama katika nchi pia ana mamlaka yote. Lakini pia ukienda huko chini kuzimu pia ana mamlaka yote. Sasa sikiliza, kule kwenye Luka 10:17 anasema hata mapepo wametutii tulipolitaja jina lako. Kwa hiyo hii mamlaka ya Yesu Kristo iko katika jina lake. Kwa hiyo jina la Yesu linabeba hii mamlaka. Kwa hiyo alivyotupa jina lake akasema enendeni, maana yake ni kwamba tunaenda katika mamlaka alionayo. Kwa hiyo ndio maana sasa ukisoma kwa mfano Marko mlango wa 16 na mstari ule wa 15 niende mpaka wa 18, 19. Anasema akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri injili kwa kila kiumbe, aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitaambatana, zitafuatana na wao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo. Kwa nini jina la Yesu linatoa pepo? Kwa sababu lina mamlaka. Anayo mamlaka Yesu mbinguni, duniani na hata kuzimu. Kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa, wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya. Tatende taratibu. Kwa hiyo mimi na wewe rafiki tumepewa jina la Yesu, jina ambalo lina mamlaka yote, jina ambalo likitajwa mahali kila kitu lazima kitii. Kupiga magoti maana yake ni kila kitu lazima kitii, na kwamba kila kitu lazima kikiri kwamba Yesu ni Bwana, lazima kikubaliane na huo ukweli kwamba Yesu ni Bwana, yeye yuko juu ya vitu vyote. Hiyo ndio mamlaka uliopewa. Na amesema, tazama nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka, kukanyaga nge na nguvu zote za yule adui. Ngoja nikusaidie kitu kimoja, kwa sababu nikupe tafsiri ambavyo nyoka na nge ninavyoitafsiri. Tunafahamu nyoka sifa yake kubwa ana ndimi mbili. Na kwa maana kama ni ndimi mbili, maana yake ni kwamba tukisema kwenye Kiswahili msema yule ana ndimi mbili, maana yake ni kwamba huyu mtu ni mwongo, huyu mtu ni mfitini, huyu mtu ni mchonganishi. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba tumepewa mamlaka juu ya maneno yote ya Ibilisi. Aidha amezungumza kupitia mpendwa, amezungumza kupitia mchawi, amezungumza kupitia mchungaji wako ama nani wako ambaye amezungumza kinyume na kile ambacho Mungu amesema. Unayo mamlaka juu ya hayo maneno mabovu. Kwa lugha nyingine, unayo mamlaka juu ya uongo wa Ibilisi. Lakini pia nge, tunafahamu sifa ya nge ni kuwa na sumu kali, maumivu. Nge aking'ata mtu ana maumivu makali sana. Kwa hiyo ina maana una mamlaka sio tu juu ya uongo wa Ibilisi, lakini pia una mamlaka juu ya maumivu. Ndio maana ukienda kuombea mtu yeyote unaamuru maumivu yaondoke, kwa sababu hiyo mamlaka unayo.
Lakini hakuishia hapo Bwana Yesu. Tuko hiyo tunachambua ni Luka 10:19 sasa. Anasema pia unayo mamlaka juu ya nguvu zote. Nguvu zote za yule adui. Una mamlaka juu ya nguvu zote za ibilisi. Nguvu zote za ibilisi. Sio baadhi, sio chache, nguvu zote za ibilisi. Kwa lugha nyingine, unayo mamlaka juu ya kazi zote za ibilisi. Haijalishi kazi zote za ibilisi. Lakini hakuishia hapo tu. Akasema pia hakuna kitu chochote kitakachokudhuru. Wakati gani? Utakapotumia hiyo mamlaka, ambacho kipindi kilichopita nilijaribu kuelezea. Sasa nikuulize rafiki, kama wewe ulizaliwa mara ya pili, una mamlaka juu ya uongo wa ibilisi, una mamlaka juu ya maumivu na mateso ambayo ibilisi analeta, na una mamlaka juu ya nguvu zote na kazi zote za yule ibilisi, wewe umepungukiwa na nini? Na ni kutokana na ukweli huo sasa ndio maana Mungu akakupa wajibu. Tuangalie mistari kama mitatu. Tuanze na Waefeso mlango wa 4 na twende kwenye ule mstari wa ngapi natafuta, ukaenda kwenye kwa Waefeso mlango wa 4 na mstari ule wa 26, anasema muwe na hasira ila msitende dhambi, jua lisichwe na uchungu wenu bado haujatoka. Mstari wa 27, wala msimpe ibilisi nafasi. Mungu anasema wala usimpe ibilisi nafasi. Kwa nini anakuambia usimpe ibilisi nafasi? Kwa sababu wewe unayo mamlaka. Tumia mamlaka yako, usimruhusu. Wewe una uwezo wa kumpinga. Tukaangalia pia, kama unakumbuka, tuliangalia Yakobo mlango wa 4. Turudi tena tuangalie pale Yakobo mlango wa 4 na mstari ule wa 7. Anasema basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Sasa nina vitu vichache nataka tuvizungumze hapa. Tatizo tulilonayo kwenye makanisa, na haswa makanisa ya kiroho, yani wanatumia muda mwingi kweli kufanya ushirika na shetani kuliko kufanya ushirika na Mungu. Ukichukua muda wanaotumia kwenye maombi ukaupima kwa asilimia, utakuta wapendwa hawa asilimia 95 mpaka 99 ya maombi yao yanashughulika na shetani pamoja na dhambi. Na hiyo asilimia ndogo iliyobakia labda watamshukuru Mungu, ama ataomba ugali, ataomba mkate, ataomba mimi naitaga chapati na mandazi. Kwa lugha nyingine, Wakristo hawajui kufanya ushirika na Mungu. Na nitakwambia siri moja. Mamlaka uliopewa kutenda kwake kazi kunategemeana sana na kiwango ambacho wewe unakitumia katika kufanya ushirika na Mungu. Kwa kadiri unavyotumia muda mwingi zaidi kufanya ushirika na Mungu, ndivyo inavyokujengea ujasiri wewe wa kuweza kutumia hiyo mamlaka kama ambavyo Mungu alikusudia. Sasa kama unakwenda wewe kwenye maombi, ukiingia ni kupiga, ni kukata, ni kupasua, ni kushambulia, kila kitu unachoona ni pepo. Ukiona mjusi kwako wewe ni agent, ukiona nzi nyumbani kwako ni agent, ukiona sufuria sijui imefanyaje ni agent, ukiona mbwa wa jirani amepita ni agent, ukisikia paka amelia, yani wewe unakemea kila kitu. Yani unakemea mpaka unakemea kivuli chako mwenyewe. You see? Tumbo lako mwenyewe likinguruma tu unakemea. Sikiliza rafiki, amesema mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Wapendwa hawa, tungefanya kazi ya kusikiliza Mungu anasema nini sawa sawa na kile ambacho amekwisha kukifanya kupitia kazi kamilifu ya msalaba ya Yesu Kristo, tungekuwa tunatumia muda mfupi mno kudili na shetani. Sasa nikisemaga namna hiyo, wengi wanasema huyu jamaa anamwogopa ibilisi ndio maana anazungumzia tu asipige maombi ya vita. Mimi nikuulize swali. Tangu wewe umeanza kufanya maombi ya vita, ama hayo maombi yako unaita ya vita, umefanikiwa kitu gani?
Nataka nikufundishe namna sahihi ya kutumia mamlaka yako. Ukikuta kuna mgonjwa, ama wewe mwenyewe ukiwa na ugonjwa, ama maumivu yamekushika, ama mtu ana maumivu, tumia mamlaka yako. Ukikuta mtu ameshikwa na mapepo, tumia mamlaka yako. Ndio kazi yake. Kumbuka nilikwambia pia shetani ni kitu chochote ambacho kinakupinga ama kimesimama kinyume na wewe ili lile kusudi la Mungu lisiweze kutimia kupitia wewe. Tumia mamlaka yako kufukuza. Kwa hiyo, lakini hatua ya kwanza anasema mtiini Mungu, alafu ndo umpinge shetani naye atawakimbia. Ukijaribu kumpinga shetani wakati wewe mwenyewe hauko kwenye kumtii Mungu. Kumtii Mungu ni kukubaliana na kile ambacho Mungu amesema. Wewe mwenyewe haukubaliani na kile ambacho Mungu amesema, then lazima upate shida. Si kama inakuja kuja rafiki. Lazima hichi kitu ukielewe vizuri kwenye kichwa chako. Vinginevyo maisha yako ya wokovu yatakuwa ni maisha yaliyojaa shida. Manake wewe utakuwa muda wote unaona mashetani kila mahali na maisha yako yatakuwa mabaya. Kwa sababu kumbuka kitu hichi, kile ambacho unakitambua zaidi, what you are conscious of you will manifest. Kile ambacho unakitambua zaidi ndicho ambacho kitadhihirika katika maisha yako. Ukitambua uwezo wa Mungu kukulinda na kukuhudumia, ndivyo ambavyo uwezo wa Mungu wa kukulinda na kukuhudumia utakavyodhihirika. Ukitambua uwezo wa ibilisi wa kukudhuru na kukuumiza, ndivyo ambavyo utasababisha uwezo wa ibilisi wa kukudhuru na kukuumiza udhihirike. Kwa kile ambacho unatumia muda mwingi kukiwaza, kile ambacho unatumia muda mrefu kukitafakari, hicho ndicho ambacho kitadhihirika katika maisha yako. Kwa hiyo ni hatari sana. Ndio maana kwenye huu mstari ameanza kusema mtiini Mungu, kubaliana na Mungu. Huwezi ukamtii Mungu kama haujui amesema nini. Lazima uanzie mahali. Anasema mtii Mungu alafu ndo umpinge shetani. Huanzi kumpinga shetani kabla haujamtii Mungu. Kwa hiyo lazima ujue Mungu amefanya nini. Na kumbuka rafiki kitu kimoja, kwamba mimi na wewe tuko katika agano jipya, hatuko katika agano la kale. Tuko katika agano jipya. Kwa hiyo lazima nijue kwamba agano jipya maisha yake yakoje. Lazima nielewe kwamba okay, kazi ya msalaba ya Yesu Kristo inaathiri vipi mwenendo wangu wa kila siku? Inabadilisha vipi mwenendo wangu? Kuna msalaba wa Yesu Kristo umeleta tofauti gani kati ya maisha ya agano la kale na maisha ya agano jipya? Lazima nielewe hilo. Nikijaribu kutumia mamlaka hii alafu ufahamu wangu bado nafikiri kama agano la kale, ndo mwanzo wa matatizo. Sasa watu wanajaribu kutumia jina la Yesu. Najua hivi tukizungumza saa nyingine watu wananikasirikia, wananiona kama vile mimi ni mbaya, lakini najaribu kukusaidia rafiki. Sisemi kwa lengo la kukushusha chini ama kwa lengo la kudharau hicho ambacho nakifanya. Lengo langu ni kwamba nataka upate matokeo mazuri kama ambavyo Mungu muumba mbingu na nchi baba yako alikusudia upate hayo matokeo. Na utakapopata matokeo mazuri, sio tu kwamba unamletea Mungu baba yako utukufu, lakini pia na maisha yako na wewe yatakuwa mazuri. Sasa tumeona watu wanatumia jina la Yesu alafu lakini kwenye kufikiri kwao hakukubaliani na Mungu. You see? Kwa hiyo wanatumia jina la Yesu kwenye vitu ambavyo si sawasawa na mtazamo na si sawasawa na maelekezo ya Agano Jipya. Na kwa maana hiyo ndio maana unauliza watu, kwa mfano. Sasa nikisema hivyo watu wanakasirika, lakini ngoja tuseme tu. Kwa mfano, wewe tangu umeanza kutumia jina la Yesu alafu ukaanza kuvunja madhabahu, nini kimebadilika katika maisha yako? Nataka uwe halisi, be real, kuwa halisi katika maisha yako. Ukachukua jina la Yesu ukaanza kuvunja madhabahu, nini kimebadilika? Of course ulivyofanya ulijisikia vizuri tu, vizuri hapo siku mbili tatu, siku nne, lakini sasa hivi matatizo yako yamerudi tena, yamekuwa maradufu. Tathmini mwenyewe, wala usitaki kubishana na mtu, na kueleza tu wewe mwenyewe utumie akili. Tangu umeanza habari ya kuvunja madhabahu, nini kimebadilika? Si hivi vitu tuna, kwa sababu habari ya madhabahu mistari yote utakayosomewa ni kwenye Agano la Kale. Hakuna sehemu yoyote Yesu alivunja madhabahu, hakuna sehemu yoyote mitume walivunja madhabahu. Sisi tunatoa wapi? Sisi tunatoa wapi? Kwa hiyo ni matumizi mabaya ya mamlaka, na ndio maana hupati matokeo ambayo Mungu alikusudia. Kwa hiyo anasema mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Sasa kwenye Agano la Kale ni kweli kulikuwa kuna madhabahu na miungu mingine. Leo hii my friend, sikiliza, wewe elewa tu hivyo. Sasa mimi nisipotumia mamlaka niliyopewa siwezi kupata matokeo. Kwa sababu hiyo nikakwambia twende kwenye Marko, mlango ule wa 11. Marko mlango wa 11, alafu tutasoma mstari ule wa 23 Marko 11:23 anasema hivi: amin nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwako, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Kwa hiyo Bwana Yesu anasema zungumza na mlima wako, zungumza na tatizo lako. Usizungumze na Mungu kuhusu tatizo lako. No, zungumza na mlima wako kuhusu Mungu. Tumia mamlaka uliopewa kuamuru hilo tatizo liondoke. Kwa hiyo kama una ugonjwa katika mwili, ama kama una nini? Tuchukulie una madeni unadaiwa, chukua karatasi, orodhesha yale madeni yako yote kwenye ile karatasi. Yaandike yote, kwa sababu hayo madeni yanakuzuia wewe kupiga hatua katika maisha yako. Kwa hiyo maana yake ningechukua karatasi sasa nikaandika madeni yangu yote. Nadaiwa kwenye SACCOS A wanadai shilingi 300,000, kwenye SACCOS B wanadai shilingi 600,000, nani Mwanaidi anadai shilingi 100,000, Selemani anadai shilingi 80,000, sijui nani. Kwa hiyo napiga mahesabu yangu yote, naorodhesha kila aina ya deni nililonalo. Sasa kumbuka hayo madeni yanakunyima wewe kupiga hatua katika maisha yako. Lakini sasa twende taratibu. Kumbuka unatakiwa uzungumze na mlima wako. Na nilikwambia shetani ama ibilisi ni kitu chochote ambacho kinakupinga. Kwa hiyo haya madeni yanakupinga wewe usiweze kupiga hatua katika maisha yako. Kwa hiyo unatakiwa uchukue hatua gani? Yaorodheshe. Lakini kumbuka kitu hichi. Amesemaje Yakobo 4:7? Mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Sasa tunakuja kwenye ishu moja. Mungu anasema nini kuhusu madeni? Anasema mambo mawili. Moja, anasema kwamba hamtakopa bali mtakopesha. Alafu mbili, anasema mfundishe mtoto katika njia impasayo kuiendea, naye akikuwa mkubwa hata iacha. Kwamba nini? Labda tukasome manake twende Mithali 22 mstari wa 6 na 7. Mithali 22 mstari wa 6 na 7. Alafu itakuwa imekaa mzuri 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 mzuri. Mithali 22 mstari wa 6 na 7 anasema hivi. Anasema mlee mtoto katika njia impasayo, naye hata iacha hata atakapokuwa mzee. Tajiri humtawala maskini, naye akopaye ni mtumwa akopeshaye. Kwa hiyo Mungu anasema hamtakopa bali mtakopesha. Kwa nini hataki wewe ukope? Anajua ukikopa unakuwa mtumwa wa yule aliyekukopesha, na Mungu hataki kuwa mtumwa. Kwa kusudi hili Kristo alikuja ili atuweke huru, na ndio maana hataki watu wake wakope. Sasa haiwezekani wewe unaorodhesha madeni yako, sawa, unataka yaondoke, ni vyema kabisa, lakini wakati huo haujafanya maamuzi ya kuacha kukopa. Lazima umtii Mungu, kubaliana na Mungu kwamba amesema hautakopa utakopesha, na kwamba anayekopa ni mtumwa akopeshaye. Kwa hiyo lazima ufanye maamuzi ya kuacha kukopa. Alafu ukishafanya maamuzi ya kuacha kukopa, maana yake umemtii Mungu. Sasa unatumia mamlaka, unaweka mkono juu ya ile karatasi, unasema madeni, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth ninawaamuru, wewe ni mlima katika maisha yangu, ninakuamuru ng'oka ukatupwe baharini. Zungumza nayo madeni, unamwambia nakuamuru ondoka sasa hivi katika maisha yangu. Sasa kuna njia nyingi ambavyo Mungu ataondoa hayo madeni. Njia nyingine ni wewe kupata fursa za biashara uweze kulipa. Njia nyingine ni mtu mwenyewe kuamua kukusamehe. Tuko sawa sawa. Njia nyingine ni kwamba madeni yako yanalipwa supernatural bila wewe kujua. Utaenda siku moja utaambiwa deni lako lilishalipwa. Kwa hiyo Mungu ana njia nyingi, usimpangie atalipaje. Lakini jua kitu kimoja, atalipa. Kuwa tayari akipitisha hela mkononi mwako ukalipe. Kuwa tayari kwamba kusamehewa na wale wanaokudai, lakini pia kuwa tayari Mungu kulipa supernatural bila wewe kujua. Tunaenda benki unaambiwa kwamba deni lako halipo, lilishalipwa ama limefutika, wala kwenye system haonekani. Nasema hicho kwa sababu najua ninachokizungumza. Kwa zungumza na tatizo lako, badala ya kukaa unafunga unalia rehema Mungu aondoe madeni. Mungu amekupa mamlaka, tumia hiyo mamlaka kama Mkristo. Zungumza na tatizo lako, lakini kumbuka mamlaka hii inafanya kazi unapokuwa katika hali ya kukubaliana na kile ambacho Mungu amesema. Kwa kama ni kwenye eneo la madeni, Mungu alisema hautakopa bali utakopesha. Kwa acha kukopa, fanya maamuzi ya kuacha kukopa, alafu zungumza na mlima wako ambao ni hayo madeni, yaamuru yang'oke, na wakati huo amuru vyanzo vipya vya fedha vitokee katika maisha yako. Katika jina la Yesu Kristo, madeni na kuamuru ng'oka, wewe ni mlima, toka katika maisha yangu. Katika jina la Yesu Kristo nafungua vyanzo vipya vya mapato. Ninaamuru fedha kunijia sasa hivi katika wingi, chini ya neema, katika njia ambayo ni sahihi. Ukifanya namna hiyo, mageuzi yanakuja. Unasema mimi na madeni nataka hiyo. Mpokee Yesu kwanza. Fanya maombi yafuatayo. Sema, Bwana Yesu, nimesikia habari njema. Ninaamini kuwa wewe ni mwana wa Mungu. Ulikufa msalabani uondoe dhambi zangu zote. Kisha ukafufuka, mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa wewe ni Bwana.
Na kukaribisha katika maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kwa hayo maombi mafupi kabisa ninasema karibu katika familia ya Mungu na kukabidhi mkononi mwa Roho Mtakatifu ambako ni salama. Basi tukutane kesho muda na wakati kama huu. Jina langu naitwa Huruma Gadi, na kumbuka Yesu ni Kristo na Bwana. Pale ulipo rafiki, nina